Wanasema tufunge mipira mitatu mitatu. Kwa sababu gani? Ile mipira kuna muda ina asili kama ya kukatika. Ukiweka mitatu mitatu inakuwa yani ile manati yako inakuwa ni ngumu sana kukatika, alafu ukitoa jiwe linakuwa na spidi. Mimi nawaambia kuhusu gololi, kuna gololi fulani za chuma hivi. We kama hujui, we mtafute winga, yani sehemu uliopo kama uko Dar hapa mtafute winga, mwambie nitafutie kitu fulani. Mawinga hawakosagi kitu. Kila kitu wao wanakipata. Kwa hiyo yeye atajua pa kukipata. Kama hizo gololi za chuma, tafuteni hizo gololi, unaweka hata kwenye nani, hata kwenye begi lako unakuwa na gololi za kutosha. Ukimfumua ile mtu, ile ikikupiga jichoni inaingia moja kwa moja. Hata kama jiwe pia ukipiga kwenye ile manati ile kuna manati fulani ina mpira kama wa bomba ile. Ile ni balaa. Yaani ukimfumua mtu ile, kama jiwe limeelekea jichoni linatumbukia moja kwa moja. Kwa hiyo ndo hayo. Kama kuna mwingine anaendelea hapo kwenye masuala ya silaha, adili nayo, kwa sababu sasa hivi yani tulibaki, mimi naona ndo yani ndo tuchape huko sana.
Mwenyekiti,
Basi mimi naendelea.
mwenyekiti, naomba.
Ngoja user nitakupa nafasi. Ngoja wewe endelea kubaki hapo hapo kwanza, nitakupa nafasi. Ngoja na wengine waongeongee kwanza ili wasilale usingizi.
One love.
Be
Wapatie watu na dakika tano tano. Watu jana walipanda hapo wakalia kwa sababu tuko hapa muda wa kuongea.
walilia
Sasa jenzi watu walitutolea kilio humu ndani.
jamani, kweli watu wana uchungu, watu wana uchungu sana jamani. Gen Z
Yaani kulikuwa kuna muda watu tulikuwa tuelewani, kukatokea kidogo vikombe kugongana, alafu tukasema basi ile tutulize watu, alafu tuachie kila mtu nafasi aongee. Mmoja akatoka hapa akaanza kutulilia usiku usiku, na kwamba saa 9 hiyo.
Anayelia una block, anayelia una block. Hapa sio muda wa kulia, huu ni muda wa mapambano.
Watu walikuwa na uchungu, walikuwa wanataka kuongea.
Amna, amna, alikuwa na uchungu alafu hajapata nafasi ya kuongea, inaumiza sana.
Uchungu nini? Wakati ndio tunaenda kutafuta nchi, uchungu wa nini?
Mngemuuliza C6, C6 ndo alikiwasha jana.
Six mbona hajaniambia hilo? Jenzi, washa maiki yako. Jenzi, nawe kama haupo tumpe Veda.
Habari za saizi.
Salama salama mama, watoto wa kike sasa hivi tuna sauti
Jenzi hizo tu Jenzi.
We,
kubwa kuliko wanaume.
we Lavo,
Naomba upandishe sauti tafadhali.
we Lavo, unajua mchana nilikuwa nimeendesha wewe ukiwa umelala pamoja na nguvu kazi.
Na sio wenyewe
Kwa hiyo
mchana leo, leo mchana.
nyie mlikuwa mmelala, mi niko naendesha hapa. Anyway, niseme tu
Haya, sawa sawa, ongea basi kidogo.
Jana usiku pia akatuachia, amelala akatuachia watu waje kutulilia kwenye live.
Na hapa nimebakiza kidogo tu na kuachia nguvu kazi.
mimi niseme tu jamani.
Haya, endelea Jenzi.
Okay, mimi niseme tu vijana, tarehe 29 ni tarehe yetu ambayo ni special sana, haijawahi kutokea Tanzania. Yaani ni very special sana. Tutoke tuikomboe nchi yetu, tutoke tuikomboe nchi yetu.
Sorry Gen Z mara moja.
Eh?
Nani One Love, kuna mtu nimemblock hapo. Alikuwa anasema eti msikate umeme. Maana sisi wafanyabiashara tunategemea umeme. Kundu nimemblock hapo.
Hiyo tarehe ngapi anafanya biashara gani na huyo na yeye achana naye kwanza. Siwezi hata kwenda kumwaniblock.
Nimesha block ndo nilikuwa nakupa taarifa.
Wewe endelea, mimi siwezi kumwaniblock mtu ambaye anawaza kufanya biashara siku ya maandamano.
Yaani umeme hauhusiani na biashara. Huyu anayetaka kufanya biashara wakati wa maandamano, huyo ni kuma kwa mama wake zake, huyo ndio tunamtaka huyo.
Achana naye. Endelea Jenzi mwa.
Kwa hiyo mi nasema tu hii nchi vijana sisi kama sisi ma Gen Z, new generation, sisi ndio tuko wengi kwenye hii nchi, yaani tupo wengi. Usije ukategemea eti bibi yako au babu yako aja kukombolea nchi. Hapana, wao walishaikomboa enzi za Nyerere. Hata mkiona wamama wengi wanaoongea, wabibi wengi wakiongea kwenye social media, wanakuambia sisi enzi za Nyerere hatukuishi haya maisha, hatukuishi haya maisha watu wanavyotekwa tekwa, hatukuishi haya maisha. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi hatupo huko, sisi hatupo huko, sijui kung'ang'ania, sijui kunyenyekea, hapana. Yaani sasa hivi ni yani nikwambie hivi, ni kuing'arisha nchi ya Tanzania kwa moto, yaani kila mahali ni kuchoma hivyo vituo vya polisi hivyo, yaani ni kuwasha jamani.
He, bana Vakisukuma, msiniangushe huko ndugu zangu huku Mwanza. Yaani ni kuwasha vituo vyote Musoma, naamini Musoma huku hakuna shida ndugu zangu. Vituo vyote vya polisi nchi nzima viwake. Ni bora tuanze kujenga upya, ni bora tujenge upya kwa sababu hela ni za kwetu, ardhi ni ya kwetu. Ni bora tuanze kujenga upya kuliko kuona haya mambo yanayoendelea, watu wanatekwa mchana yaani mchana kabisa kweupe, polisi anashuka hapo anamshika tu mtu anaondoka nayo. Hapana, yaani mapolisi hawa mapolisi hawa hiyo tarehe 29 watafute mahali pa kuishi. Mimi ni hayo tu, tarehe 29 vijana ha. Ni hayo tu lapo, asante.
Naweza nikachangia hapo jamani, na mimi Milano store.
Umekumbushia kaka kicheko kanani kama Magufuli. Hihi. Asante sana. Nani Mlano subiri. Umepanda sasa hivi. Kuna huyu Veda amepanda muda hajaongea. Kuna huyu hapa dada, jamani, muda mrefu sijampa mic. Nahisi atakuwa hata anasinzia. Kandi, Kandi, washa mic yako mama. Sijui ni mwanamke, sijui ni mwanaume, hata sijui maana.
Habari za jioni.
Ah, okay. Ila uongeze sauti tafadhali.
Salama.
Sasa sawa, basi nilikuwa nataka nichangie mada kwamba nasisitizia kwamba hapo kwa kwenye hao polisi, maana mimi navyoshuhudia watu wanapigwa, watu wana yaani ni unyama unyama, ukatili. Kwa hiyo nasisitizia kwenye hili swala la huyu alioongea hapa kuhusu vifaa vya kupambania, mimi naongezea viwembe ni muhimu. Viwembe yani silaha zote, yani silaha in short, mimi nachotaka nijazizie ni silaha, bebeni maji ya kuwasha hayo, vaeni hata lailoni zile, ili mradi tu tusiathirike na vile watakavyovileta. Mabomu ya machozi nini, tuchukue nini, kitu gani hiki, miwani, yani tujiandae. In short, hiyo siku ni kwa ajili yetu, ni hivyo tu.
Okay. Asante sana, asante sana dada. Ila Of Africa na dada Kendi mnaweza mkashuka kidogo.
Wala
Abe.
Nataka niongezee hapo. Juzi tulizungumza swala la nani la teza. Teza nilikuwa nawakumbusha watu wanunue teza, zinauzwa 25,000 tu Kariakoo. Ni shoti ya umeme ile unampigisha mtu fresh kabisa. Kwa hiyo pia zinaweza zikatumika siku hiyo. Na wengine hapa chini naona walikuwa wanakukumbushia ile mwenge. Mwenge au mishale. Kama mtu anaweza kufunga mshale mbele wenye moto, mwenzie akarusha petroli, sawa. Pia hiyo watu watumie. Kama watu wanajua kabisa, lakini mambo ya mishale sije tukauana siku hiyo na mishale hamjui.
Jamani, teza ni kifaa ambacho kinapiga shoti. Teza ni kifaa ambacho kinapiga shoti mbaya mbovu. Yaani ukimgusisha mtu hata hiyo hamu ya kuendelea. Hivi kuna mtu alishawahi kupigwa shoti ya umeme hapa? Nadhani kama kuna mtu ambaye alishawahi kupigwa shoti ya umeme atakuwa anaelewa maana ya shoti ni nini. Yaani ni unakufa ganzi mwili mzima, unakufa ganzi, huwezi ukafanya chochote. Kwa hiyo ukibahatisha, ukija ukimbadilisha huyu, ukija ukimbatisha huyo mganda ise, hata dakika 5 nzima hapo nakwambia anatetemeka mwili mzima, hawezi kunyenyua kitu tena. Hata hiyo silaha unaweza ukaichukua mwenyewe, hata ukaanza kuzifyatua fyatua tu huko. Ila jamani, mimi sipati picha siku hiyo. Ukibahatika kuchukua silaha hata kama hujui kupiga na hizo utakuwa unafyatua fyatua tu ovyo ovyo.
Darabu, ngoja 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 Darabu. Hapa kuna nakufundisha kutumia silaha. Unayempiga askari amezubaa vibaya, wachukua silaha. Naingia nayo kazini. Yaani wewe shika silaha.
Yaani siku hiyo sipati picha. Nguvu kazi akibatisha hiyo silaha, sijui kama tutapona huko kwenye maandamano.
One love. One love. One love. One love.
Abe, abe.
Wasijichanganye nikashika mjegeje.
Mama.
Sijui ni mavi tu, mtakuta harufu, mtakuta Yaani ni mavi, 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 mavi.
Watakuwa wamejichanganya.
Wewe wasiniachie silaha mimi.
Naomba tuelekezane mwenyekiti.
Sawa, haina shida. Hapa
Naweza kuendelea?
nani anayetaka kuongea ni user ni Veda au mnataka mlijadili watu watatu?
Yusa,
Naweza nikaachia hiyo nafasi.
Yusa nataka niongee. Naomba nizungumzie hapa.
Kwa nataka nikazie msemo hapo Milano hapo.
Aya, ongea Milano.
Jamani, kwanza nakuja na kauli mbiu mpya hapa, nataka tuitike wote kwanza Tanzania.
Tufanyeje?
Nitasema naomba that one love.
Unasema unataka tufanyeje? Tupumzike?
Yani nasema hivi, kuna kauli mbiu nataka tutumie sasa hivi hapa, nataka niitumie, alafu wote kuna kitu naongea nalitamka, alafu tunajibu, nawaambia namna ya kuijibu. Kwa hiyo nitaomba wote tuliopanda hapa juu tuwashe mic ili nikisema hivyo mnajibu pamoja, alafu naendelea.
Sema kwanza, sema kwanza, hatuwezi kuanza kujibu kabla hujasema. We, je, kama unataka kutuingiza kwenye mfumo, we sema kwanza, sema kwanza unachotaka kuongea.
Hapana, nitasema freedom speech, alafu tunasema nguvu moja.
Ah, okay. Hapo sawa. Usije kutuingiza kwenye mfumo kizembezembe.
Sasa oya, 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 oya. One love.
Mbe.
Hizo habari bana, leteni nondo hapa tuchukue nchi yetu. Freedom speech hatuna sasa hivi. Hapa penye tumeficha uso, hata yeye mwenyewe hapo anayetaka kusema hivyo aficha uso.
Muda umeisha,
Mseme freedom speech hatuna nchi.
hatuna muda tena.
Hebu tuingieni kwenye mada kwanza. Mwenyekiti.
Haya, sawa, ngoja niende kwenye mada jamani. Haya, ngoja niende kwenye mada user na Tanzania, ngoja niende kwenye mada jamani. Mada yangu hapa mi nataka nikazie nondo kama walivyosema ndugu zangu. Yaani naona siku zinavyozidi kwenda ndo mambo yanazidi kuwa magumu, na naona hasira zinazidi kupanda na tunatiwa hasira kwelikweli. Mimi kiukweli nikiamka asubuhi, nikilala, sipati picha nchi yangu inaelekea sehemu gani. Sasa hivi tuna taarifa Mheshimiwa Heche hajulikani alipo, familia yake wanamtafuta. Mambo yanazidi kuwa mengi kwa sababu sasa haya mambo yani kama ni umedumbukia kwenye maji, yani inamaanisha umezama mazima. Sasa hii nchi imeshazama kwenye maji na inaelekea pabaya, watu wote wanaelekea kufa. Kwa hiyo jamani, hatuwezi kuwa na nchi ya namna hii, kwa sababu Tanzania tunasifika kwa kuwa na amani, lakini mpaka sasa hivi hatuna amani na nchi yetu imekuwa ya ajabu, wakati bendera yetu inapepea bila rangi nyekundu. Mimi nataka mwaka huu bendera yetu iwe na rangi nyekundu, kwa sababu hii amani tena tuione, na sisi tuwe kwenye system ya bendera yetu iwe na rangi nyekundu. Ile rangi nyeusi pale katikati au rangi ya bluu moja itoke tiwe nyekundu. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko humu mnaonisikia wote Tanzania nzima na nchi za jirani, naomba kama mtu yuko tayari kutoka hata nchi ya jirani kuja kutusaidia aje. Sisi tuko tayari kushirikiana naye kuhakikisha tunakomboa nchi ya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wauni. Kwa sababu gani? Nataka niongee point kama tatu hivi. Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye anabeza katiba yetu. Rais Samia anakwambia kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vitabu vya dini, wakati yeye hajaheshimu kitabu cha dini. Dini ya Kiislamu inasema mwanamke hawezi kuongoza wanaume, yeye hajaheshimu. Rais Samia hajaheshimu kitabu cha katiba yetu. Rais Samia anakwambia kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vya dini, wakati kitabu ndo kimemweka kwenye uongozi. Hivi kweli tunakuwa na rais gani ambaye anabeza tena, yani kama anaitusi nchi yetu, ana uchungu kabisa? Kweli jamani, tunakubali kuwa na mtu kama huyu? Tunakuwaje na mtu kama huyu? Au kwa sababu yeye ni Mzanzibari, sisi ni Watanganyika, ndio maana anatufanyia hivi?
Amekuwepo kwenye urais kwa mujibu wa katiba. Katiba inasema rais akifa makamu wake ndo atarithi kiti. Ndo maana amekuwepo pale, hajakuwepo pale kwa matakwa yake. Alafu anakuja anasema eti hatuwezi kuheshimu vitabu vilivyoandikwa na watu vikawekwa hapo. Kweli hivi Watanzania mnachukuliaje hili jambo? Alafu tunakaa na mtu eti bado anagombea urais kuwa rais wetu, kuwa kiongozi wetu, kutuongoza kwenye nchi, wakati katiba tu ya nchi yetu ambayo inafanya nchi yetu tunaiona anaidharau na anaibeza kabisa, na anaongea jinsi anavyojisikia kuongea. Na watu kweli viongozi wamekaa na mawaziri na wakina nani wamekaa wanapiga makofi. Jamani, hatuwezi kuwa na nchi kama hii. Mimi kiukweli nikikumbuka maneno ya Mama Samia jinsi anavyoibeza Tanzania na kuidharau, naona kabisa huyu mama hana nia mbaya na sisi. Kwa sababu gani? Huyu mama akaingia kwenye madaraka, kaanza kuuza bandari yetu. Huyu mama kaanza kugawagawa vitu vyetu, anagawa ovyo ovyo tu jamani. Sisi tunaona anagawa na viongozi wakubwa wapo tu wamekaa wametulia, kwa sababu akigawa wanaenda wanakaa vikao vyao, wanagawana visenti vihela vinaingia huku na kule vinatoka huku, hawasemi, wamepiga kimya. Watanzania wanyonge wa mama zetu wanatembea na mboga kwenye jua. Jamani, kama mko mitaani tunaelewa, kuna mama zetu, kuna baba zetu, watu wanahangaika. Watu wanahangaika kwenye jua, mtu anabeba mboga mboga, mtu anatembeza mitaa kwa mitaa, unakuta pengine hana hata mteja, anatembeza mpaka mama wa watu anakuwa jua limemchoma mpaka, yani mtu unazeeka bado una miaka 20, unakuwa kama una miaka 70. Hivi kweli tunaweza kawa na nchi kama hii wakati mtu yuko huko juu katiba ya nchi? Hivi mtu kama anabeza katiba iliyompa madaraka, iliyomweka kwenye madaraka, anakwambia sio kuheshimu. Huyo mtu atakuheshimu wewe mnyonge ambaye hauna kitu? Huyo mtu atakuheshimu wewe mnyonge ambaye hauna ajira? Huyo mtu atakuheshimu wewe bodaboda ambaye unatembea kila siku kwenye jua, ukigongwa na gari familia yako ndo anahangaikia mazishi yako na utaratibu wako kuhifadhi. Huyo mtu atakuheshimu vipi wewe mtu ambaye huna kitu? Siku hizi wameunda serikali yetu kuwepo kwenye system.
Ni Milano, samani kidogo.
System gani?
We one love.
Ndio.
One love. One love. One love. Kuna mtu hapa ana shida hapa, anaitwa New Tanzania hapa chini, sijui kuna watu wanataka kumteka mdogo wake. Tumpandishe hapa chapu juu hapa atueleze vizuri.
Mpandishe, mimi ngoja nishuke, mpandishe.
One love. New Tanzania panda hapo, omba request chapu panda hapo. New Tanzania panda hapa chapu. New Tanzania. Sasa mkapanda mwingine ise. New Tanzania. Mtu mbaya shuka kwanza. New Tanzania pande ana dharura.
No, mpe nafasi mtu Tanzania tujue tunamsaidia jinsi gani. Jamani, wanani sijui shuka mara moja ni Tanzania apande.
Ruha cute shuka kwanza, sio mjadala. Mtu ana dharura hapa apande. New Tanzania. Taomba muda mrefu msaada, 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 hata tumsikilize. Hiyo nchi imekuwa ya hovyo
Hebu shuka nani Lion King shuka kwanza.
Nguvu kazi, kuna shida kwani hapa au umelemewa? Kuna shida?
Ah, na kuna ndugu yetu hapa anasema sijui anamteka sijui inakuwaje.
Nani?
Ah, ni Tanzania alikuwepo hapa na shangaa alikuwa anatuma message.
Ni Mtanzania?
jamani, tumpisha pande.
Ni Mtanzania ya.
New Tanzania, New Tanzania. Jacobo pa Jakul pa shuka kwanza, kuna mtu tunataka pande hapa. New Tanzania. Kwani yeye mwenyewe jaomba bora kama uombi request.
Jamani itakuwa ipo kwenye shida alafu itakuwa ni ngumu kwake kupanda. Sasa ndio anasema
Ndio huyo anaitwa Ibra hapa chini au?
New Tanzania ni moderator.
amesema wanaingia nyumba kwa nyumba.
Embu atume request tuone. Ah, hii.
Yaani nchi bwana.
One Love. One Love angekwepa angemgusa tu hapa pap akapanda.
Ashalala.
Kwani yuko wapi huyu mtu mwenyewe?
Yaani nchi baba.
Hatumi request.
Jamani, mimi nilisema ameni katika nyumba siku tatu, nasema unapokaa hama, unapokaa hama, tujilinde tufike tarehe 29.
Ni uomba request.
Wamechanganyikiwa
Mama Scorpion, hela za kupanga hizo, unakuta mtu kalipa miezi 6 labda, hela hizo mama, hali ngumu mamangu.
na sawa, lakini tupo katika hatari, tumebakisha wiki moja, tupo katika hatari, upate tabu ama hata kijijini nenda ukaandamie huko, kwa sababu wamechukua sauti, wamenini, yani wanatutafuta.
Na
Ndio maana kulikuwa na watu wakija hapa wanakuuliza unakaa wapi. Kuna mtu mimi juzi nimemblock hapa, alikuwa anauliza tunamsaidiaje? Sawa tu Scorpion, tumsaidie mwenzetu, tunamsaidiaje? Hebu tusemeni tunamsaidiaje hapa sasa hivi tuko kwenye live, tunamsaidiaje? Tunatoka watu 400 kwenda kumtetea, tunatokaje?
kaandika hapa, ni bora angepanda akazungumza, tungerekodi tukapost.
Mapinduzi tunajua yana gharama.
Iko hivi, naomba tusaidiane hapo mawazo. Tupaseni sauti kwamba majirani walioko hapo pembeni ambayo tuko nao kwenye live, au kama yuko tayari ni bora afanye kitu kimoja, kama ni mdogo wake anavyochukuliwa, kama aliposema pale kwenye nani, kwenye kuandika, afanye kitu kimoja yeye kama yeye, apige kelele, atoke, apige mbiu, yaani atafute namna ya kuamsha majirani walioko hapo. Sikiliza, hawa watu wanaoteka watu saizi hawataki kujulikana. Hapa yenyewe wameshapita sasa hivi, hapa tu nilipo wameshapita sasa hivi, maana kwamba hawako vizuri. Kwa hiyo hebu watoke
Ndio nasema kwa nini mkilishuku gari hapo mtaani lisimwagie petroli? Si tuna petroli zetu. Sasa hivi gari likishukiwa, jamani, msiliache mtu atekwe, mnalimwagia petroli. Mwagieni petroli hayo magari. Saizi saa 8 saa 9 usiku mnaona gari halielewi, mnalitia petroli tu.
sasa, atoke hapo alipo, apige kelele, yani aombe msaada kwa majirani, kwa sababu kama ndio hivyo sasa wanapita nyumba kwa nyumba, na maana kuwa wanatafuta kila njia. Nisikilizeni niwaambie kitu, nataka tu niwaeleze. Wangapi wanajua kutumia kombeo? Kombeo nani anajua kati yenu? Naomba tu nijibiwa hapa.
Tatizo mimi sijui kutumia kombeo, na mimi tatizo hawezi kunipata kwa sababu mimi niko juu ya mwezi. Ndio maana naambia wanangu tokeni, mimi mama yao hawanipati. Mimi hawezi kunipata.
Basi
Mimi niko vizuri.
kwenye swala la kujilinda pia muwe na kombeo, maana kwamba ukishaona grupu ambao
Nimewambia sio kombeo, waeke kila kitu. Waeke kila kitu, kombeo, petroli, kitu chochote.
Watu nunueni
Yaani kama hivyo mna wasiwasi, mnaenda kwenye gari mnalitia moto.
chuma hizo,
Wao wanapanda ukuta, wengine wanabaki kwenye gari huku.
usike
Yaani
Yaani mama
naweka
tulindane.
yaani hata kama ikiwa pale kwao wapo wanamwaga tu petroli chini na watishie kiberiti, wale watakimbia, wana wenyewe wanatafuta kuokoa maisha yao.
Unamwaga petroli hata kama ndani kwako, mwaga petroli tufe wote.
hiyo tu.
Hebu nisaidie tu kuwaelezea user, uncle user, hebu saidia kuwaelezea watu kombeo ni nini, sababu kuna watu wamezaliwa mjini hapa hawajui hivyo.
Mimi mwenyewe kombeo silijui.
Okay, naomba niwaeleze.
pia
Ukisoma Biblia utakutana na kitu ambacho Daudi alitumia kumuua Goliati.
la kurusharusha la Daudi
Ile kombeo tunaitengeneza,
Ah, manati.
ni la kuzungusha, ni kamba ambayo unaweza kaweka
Kumbe.
ishalijua.
mawe hata matatu ukaizungusha, ukiirusha ile inaenda mbali kuliko hata hiyo risasi yao wanayotegemea.
Iko hivi sasa hivi vijana, mi nimeshauri siku zimebakia kidogo, hama unapokaa.
Mama,
Mmemwona yule Antilulu kahama, wamemfuata sikio kakimbia.
mama,
Unaishi kama popo. Tufike tarehe 29 jamani.
mama, mama, naomba nikueleze ishu moja. Ishu iliyoko sio hivyo, ni hivi. Hapa mjini wengine hujua kwamba tumekuja, tumetokea mbali, tumekuja kutafuta kazi, tumepanga, tunafanya kazi zetu.
Jamani, kama nilisema kama mtu hana pa kulala anifate, mi nyumba yangu haina hata mtu. Kakae huko, hamna tu umeme.
Mama, mama,
Kakae huko, kajifiche.
sio kila mtu unavyoongea hivyo, yani sasa hivi yani hatuaminiani hata sisi kwa sisi, mpaka siku tutakapotimia ndipo tutakapoaminiana. Lakini kwa sasa hivi umuonaye ndugu yako si ndugu yako, yani kila mtu sasa hivi ni adui, yani tunaangaliana kwa macho.
Kweli. Eti huyo anasema ukute kaja kututoa kwenye reli. Huyu mtoto tuko naye tunapambana naye siku nyingi.
Sikiliza basi,
Hebu tuendelee kutap tap live.
Tuendelee kukomenti kopa, msiingie uoga jamani, mapambano yanataka.
Mama, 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 nina wasiwasi na yeye, nina wasiwasi na yeye, kuna kilichomkuta kwa sababu.
Naomba niongee basi nimalize hii.